Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijazungumza sana, naomba nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatupelekea pesa nyingi sana za miradi ya maendeleo kwenye majimbo yetu. Lakini pia nimpongeze Rais kwa namna ambavyo amekuwa akipeleka miradi hii kwa asilimia kubwa bila kubagua. Hata sasa hivi sisi wa vijijini tumeanza kupata miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitaelezea mfano mmoja wa mradi wa ujenzi wa kwa Kiingereza au tuseme Kisukuma ni construction of sports center of excellence katika mji wa Malya katika jimbo la Sumve. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitupatia shilingi bilioni 31 kwa ajili ya mradi huo. Na Mheshimiwa Rais akiwa anaipokea timu ya Yanga alisisitiza kuhusu mradi huo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba nimezungumza mradi huo kwa makusudi moja. Mheshimiwa Spika, kila tunapokutana hapa kujadili ripoti ya CAG, kazi yetu sisi hapa mara nyingi tumejikuta tukijadili madudu ambayo yamefanywa na watu tuliowaamini kusimamia mambo yetu. Sasa Mheshimiwa Spika, haya madudu yaliyosemwa na kamati zote tatu huwa yanatokana na mchakato. Yaani watu huwa wanaanza kuzembea siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, mpaka linakuwa dudu. Mwisho wa siku inakuwa hoja ya CAG, tunakuja kujadili hapa. Mheshimiwa Spika, mimi nilitamani leo nitumie mradi huu kutengeneza utaratibu na kutengeneza mstari wa kuzuia hoja mpya za CAG. Mheshimiwa Spika, ninazo dokumenti hapa ambazo nilitamani niziweke mezani ambazo zitasaidia mimi katika kuchangia. Mheshimiwa Spika, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2023 Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo alisaini mkataba na kampuni ya CRJE East Africa wenye thamani ya bilioni 31 kwa ajili ya kujenga hiyo inaitwa Proposed Construction of Sports Center of Excellence to be built on plot number 30, 31, 32 at Malya Kwimba District. Katibu mkuu akiwa hajafungwa pingu, akiwa na akili timamu, na baada ya serikali kupitia organs zake zote kufanya kila kilichotakiwa kufanyika, alisaini huu mkataba. Lakini Mheshimiwa Spika, tarehe 27, siku 21 baada ya kusaini huu mkataba, halmashauri ya wilaya ya Ilemela ikamwandikia katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ikimwambia kwamba tunajibu barua yako ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kutuomba eneo kwa ajili ya ujenzi wa hii sports for ni Kiingereza. Mheshimiwa Spika, nilisoma mpaka chuo kikuu lakini kinanisumbua. Yaani hii elimu yetu huko sisi tumesoma shule za Ngumbalu. Kwa hiyo
Sema tu mradi.
Huu mradi au akieleza kwamba tunajibu barua yako ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2023 ya kutuomba eneo kwa ajili ya ujenzi wa huu mradi ambao Waziri siku 21 zilizopita katibu mkuu ameusaini kujenga Malya Sumve, na rais aliusema unajengwa Malya Sumve, na waziri aliyekuwepo Mchengerwa alisema, na katibu mkuu aliyekuwepo Dr.
Tumeshaelewa.
Abasi alisema. Lakini siku 21 baada ya kusaini, Ilemela inajibu barua iliyoandikwa kabla mradi haujasainiwa. Kwa Mheshimiwa Spika, ukiangalia milolongo hii baadaye, Mheshimiwa Spika, kuna barua nimeiweka humu ya consultant kampuni ya ABE hiyo hiyo, akimwandikia Wizara ya Utamaduni na Michezo akimwambia kwamba ninarejea barua yako ya tarehe 12 mwezi wa 9, ya tarehe 7 mwezi wa 9 ya kuniomba ushauri kuhusu kubadilisha eneo la mradi. Yaani consultant wameomba eneo kabla, yani wameomba eneo kabla hata consultant hawajamshirikisha. Baada ya kuomba eneo na wamesha saini mkataba, wanamuomba consultant sasa awashauri. Consultant baada ya kukaa muda na hiyo barua alikaa nayo kama siku 5, akawaambia hili jambo haliwezekani. Hili jambo mnaenda kuongeza gharama ya mradi. Kubadilisha site ni kucomplicate mradi. Mheshimiwa Spika, movement zote hizi zisizofuata utaratibu ndizo huwa zinazaa hoja za CAG. Watu wanawekwa kwenye ofisi za serikali badala ya kusaidia Mheshimiwa Rais alichowaambia wakafanya, wanaenda kufanya wanayofikiria kwao kichwani. Mheshimiwa Rais amewaambia wapiga kura wake wa Sumve kwenye TV live kwamba tunajenga Malya, serikali imesaini, mradi umeanza. Wizara iko serious kuhamisha mradi huu Mheshimiwa Spika, kuliko walivyo serious kuhakikisha tunashiriki kombe la Afrika. Nimeongea na waziri kwa simu, nimeongea na naibu waziri na katibu mkuu wa babe vibaya, wanazingua Mheshimiwa Spika. Watu wa Sumve wanataka kuhamishiwa mradi wao, majibu yao ni kwamba eti sisi tunakaa kijijini. Mradi kama huu hauwezi kwenda kijijini. Malya kuna chuo cha michezo cha muda mrefu, unajenga chuo cha michezo bila kuweka shule ya mazoezi. Ile ni shule ya mazoezi na rais alitumia akili kuweka ule mradi, lakini wako bize kuuhamisha, wanahangaika na consultant yaongeze gharama za mradi, ili mradi tu watu wa Sumve wakose mradi waupeleke Ilemela. Mheshimiwa Spika, sasa hivi kule Sumve mimi naingia kwenye kashfa hawa jamaa, ninaanza kuonekana kwamba lile eneo la Ilemela ni eneo la Kasalali, ameuza, anatafuta hela za kampeni.
Taarifa.
Watu lazima waseme pembeni, kwa nini lihamishwe? Kwa nini mradi uhamishwe kihuni namna hii?
Mheshimiwa Kasalali, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa msemaji kwamba mradi huo kuhamishwa kwake tu kupelekwa Ilemela unahitaji uongezewe bilioni 13. Yaani ni upigaji wa dhahiri wa mchana kweupe.
Mheshimiwa Kasalali Mageni, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili na nilikuwa hapa bize natafuta ukubwa wa eneo la Malya. Mheshimiwa Spika, eneo ambalo sasa chuo kinatakiwa, mradi unatakiwa uhamishwe lina square mita zaidi ya 100,000. Linalopelekwa ni square mita 67,000. Yaani haliruhusu hata uendelezaji. Lakini Mheshimiwa Spika, kamati yako ya bunge inayoshughulika na mambo haya ilikuja mpaka Sumve na ikaona mradi huu una maana na ikatuambia kwamba tuendelee, ikaiambia serikali mnafanya vizuri, endeleeni. Leo kamati ya bunge inataka ionekane ni imesema uongo kwa sababu kuna waziri tu jeuri anataka aonyeshe yeye ni jeuri, anajua kufanya mambo. Yaani hatuwezi kuendelea namna hii Mheshimiwa Spika. Kamati ya bunge imekuja, Mheshimiwa Rais amesema, waziri aliyekuwepo na katibu mkuu amesema, na sisi wabunge tumezunguka tunawaambia watu kwamba hiki kinafanyika. Alafu mtu mmoja anakuja anasema kule ni kijijini, hawawezi kuwekewa mradi. Fikeni wakati muelewe nchi hii tuna usawa. Watu wa Sumve hatuna rami, sawa. Hatuna hata milimita moja ya rami, sawa, tumekubali. Maji ya Ziwa Victoria yako Mwanza lakini Sumve hayajafika, sawa, tumekubali. Tuna kituo cha michezo na chenyewe mnakipeleka Ilemela. This is not fair. Haiwezekani.
Kwa utashi wa mtu mmoja wanasifanya hapa, wanashauriana na consultant, sijui kulikuwa kuna consultation team na nini. Ni ujanja ujanja tu huu. Ndio mambo aliyokuwa anasema waziri mkuu wakati anapokea nani ripoti ya ardhi ya Mwanza. Barua zina backdate, watu wana backdate barua ili kuweka mambo yasiyoeleweka. Kwa Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja za kamati zote tatu na naomba niongeze azimio la kwamba hawa wanaotaka kuhamisha miradi na kutengeneza hoja za CAG washughulikiwe kama wahalifu wengine, na niko tayari kuonyesha ushirikiano kwenye hili. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naomba kushukuru.
Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia
Sio utaratibu wa kawaida, lakini nimeletewa hapa nyaraka anazozisema Mheshimiwa mbunge, na kwa namna alivyoitengeneza hoja yake inakuwa ngumu kidogo kuitoa kwenye hoja iliyoko mezani, kwa sababu ni kweli mambo mengi anayoyazungumza CAG saa nyingine inakuwa ni kutofuata utaratibu au kwamba maamuzi fulani yalipelekea matumizi ya pesa yawe makubwa zaidi kuliko yalivyosemwa mwanzo.
Ima. Ikinge nyumba yako.
Kwa hiyo inaniwia ngumu kuitoa hapa, lakini kwa sababu ndio wameisema na ameleta vielelezo, mimi naikabidhi serikali. Siku ya Jumamosi wakati wa kuhitimisha hoja hii, serikali iandae majibu kwa ajili ya hoja ya mheshimiwa.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.